Tatizo la reflux acid likikaa muda mrefu bila tiba yoyote, huwa mara nyingi linapelekea mtu kupata matatizo, aidha tatizo la koo, tatizo la vidonda, au mtu anaweza akapata saratani ya umio. Umio maana yake ni bomba la kupitisha chakula, linaweza likaathirika likapata vidonda mpaka likatengeneza saratani. Kwa hiyo sio kila mtu mwenye reflux acid atapata saratani, hapana. Ila wapo watu ambao kutokana na kukaa na tatizo hili kwa muda mrefu bila kupata tiba wamejikuta wakiangukia kwenye saratani ya umio, kwenye saratani ya utumbo mpana, lakini pia wamejikuta wakipata matatizo ya koo na matatizo mengine. So kama wewe ni mmoja wa watu ambao wana tatizo la reflux acid, una tatizo la asidi, basi chukua namba yangu bio nipigie niweze kukusaidia, kwa sababu anasema bora kinga kuliko kusubiria mpaka upate tatizo. Kwa ni bora sasa hivi ujikinge leo, au leo hii upunguze ukubwa wa tatizo kabla tatizo hilo halijafika kubwa, kwa sababu likifika kubwa zaidi utashindwa kulitibia, lakini pia hata kama utaweza kulitibia gharama itakuwa ni kubwa sana. So chukua namba yangu bio nipigie kama unakuwa na tatizo la acid reflux au una tatizo la vidonda vya tumbo au una tatizo la GERD, basi nipo kwa ajili ya kukusaidia.